Okay, Mwanahabari Media kwa na mimi mtangazaji wako Official Pink Hadram. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kutufollow katika page zetu za Facebook na Instagram. Leo tupo katika wilaya ya Mkuranga, kuna studio moja inaitwa Mawala. Hii studio ni nzuri sana na inasifika kutengeza mziki mzuri sana, japo kwa imejichimbia ipo ndani kidogo, lakini ni studio ambayo inatoa vitu hatari. Na leo katika studio ya Mawala tumekuja tuna interview na msanii ambaye anaitwa Ramy Voice. Ramy Voice ni huyo hapa mbele yetu. Kidogo tumsikilize anavyojitambulisha yeye ni nani na wazifa wake na kuhusu kipaji chake. Mambo, unaitwa nani?
Fresh. Naitwa Ramy Voice.
Ramy Voice. Ramy Voice, una mwaka wangapi tangu uanze sanaa ya mziki?
Na mwaka kama watano.
Una mwaka kama 5.
Yep.
Na katika huo mwaka wa 5 umeshafanya ngoma kama ngapi?
Nimeshafanya ngoma kama 20.
Kweli?
Kweli kabisa.
Leo nataka nizisikie leo hapa, baadaye nitataka kuzisikiliza.
Wewe usiwe na wasiwasi kabisa.
Okay, Ramy Voice una umri gani labda?
Na miaka 27.
Una miaka 27? Okay, nataka kufahamu mwaka ambao ulianza rasmi kuimba ni mwaka gani?
Mwaka rasmi ambao nilianza kuimba ni mwaka kama 2016.
2016. Ni nani aliyegundua kipaji chako? Ulikuwa unaimba alafu watu wanakusikia na kuambia, ah, fulani unajua kuimba, nenda kaimbe bwana.
Hapana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaimba sana, ambaye ndo nilikuwa nashinda shinda naye hivi. Alivyokuwa anaimba akawa ananivutia, afu na mimi nikawa natamani nifanye kile kitu, lakini nikawa nasema lakini siwezi kuimba. Nikawa namwambia, akanambia hamna mtu ambaye hawezi kuimba, yani kila mmoja ana sauti ya kuimba. Ukijaribu kuimba, kama unaweza kuimba nyimbo ya mtu, basi na wewe mwenyewe unaweza ukaimba nyimbo yako. Kweli nikawa najaribu kuimba nyimbo za watu, nikamwambia basi jaribu kuniandikia nyimbo. Akaniandikia nyimbo, kwa kweli niliimba na aliniambia umeimba vizuri, nikaenda kuirekodi ile nyimbo, kweli ikatoka vizuri. Kutoka pale ndo nikawa na nguvu na mimi ya kufanya music.
Kwa hiyo mtu ni rafiki yako na anaimba,
Ni rafiki yangu ambaye alikuwa ni kama ndugu yangu, ni anaimba mpaka sasa.
na yeye sasa hivi kafika mbali kidogo kimziki,
Kwa kweli bado hajafika mbali na kama amekata tamaa kidogo kwenye muziki.
ila wewe unaona yeye kwamba anajua kuimba na mimi nahitaji kuwa kama yeye, na ambaye amekufanya mpaka sasa hivi umefikia hiyo hatua ya kuwa na wewe unaimba ni nani?
Hakuna kificho, alikuwa anaitwa MQ Majonzi.
Okay. Sasa hivi yeye yupo wapi?
Huyu sasa hivi yupo wilaya ya Rufiji.
Oh, okay. Alafu pia nilikuwa nataka kujua pia, lazima katika kazi yoyote mtu ukose changamoto. Naamini kwamba wewe katika mziki, uwe mwanamuziki, uwe mfanyabiashara, lazima ukutane na changamoto. Ni changamoto ngapi unakutana nazo kutokana na kazi yako?
Ni changamoto nyingi ninazokutana nazo hususan katika familia, kwa sababu muziki unahitaji muda mwingi sana, yani unakuwa hulali nyumbani. Yani ile inakuwa kidogo ni changamoto, na hususan sisi ni vijana, mnaweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, ile kutoka usiku kwenda huku na huku kidogo inakuwa ni changamoto.
Hapo hapo swali la uzushi, umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Nilistuka kidogo uliponiambia kuhusu familia nini, nikajua kuwa labda mama watoto nyumbani haukataza.
Hapana, bado sijaoa.
Okay. Hapo hapo pia katika mziki lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unafaidika navyo. Naamini kwamba mpaka sasa hivi hujakata tamaa tangu uanze kuimba, kuna vitu ambavyo vinakutia nguvu, vinakupa moyo, ambavyo vinakufanya uendelee kuimba. Unaweza ukaniambia ni vitu gani hivyo?
Vitu ambavyo vinanitia nguvu katika mziki, yani mimi mwenyewe naweza muda mwingine nikasema mimi sijui kuimba, kuna watu wanajua kuimba zaidi yangu, lakini kama ikitokeaga nafasi hata kupata kitamasha ninavyoenda, yani napata mapokezi ambayo mimi mwenyewe yananishtua kusema ukweli, mpaka nasema inawezekana mimi nina kitu, kwa sababu hata wale watu ambao ninawaimbia wanakuta wananipokea vizuri na wananiambia nijitahidi, inawezekana nikafanikiwa. Ni kitu hiko ambacho kinanipaga nguvu sana sana, nisikate tamaa, bado labda nafasi yangu bado ipo.
Okay, unataka kuniambia kuwa unafanyaga show?
Ya, ya.
Unaalikwa kwenye event. Event ngapi ambazo ushahudhuria?
Event kama 8 hivi.
Okay, na wanakulipa vizuri malipo yao?
Ya, kwa hatua niliyofikia mimi wananilipa vizuri.
Una management?
Ya, sasa hivi nina management, nipo chini ya hii studio hii ambayo unaniona.
Okay, Mawala ndio inakumanage wewe.
Mawala.
Naamini kama Mawala inakumanage wewe, pia kutakuwa na wasanii wengine pia inawamanage. Je, katika management yao wana wasanii wangapi wanawamanage?
Ya, wasanii tupo kama 5.
Wasanii kama 5.
Yeah.
Wote ni wanaume.
Hapana, mwanamke mmoja, wanaume 4.
Ushirikiano wenu wasanii, yani baina yako wewe nao wasanii wenzako 4, jumla ndio mnakuwa 5, upoje?
Ushirikiano ni mzuri, tunashirikiana vizuri kwa kusema ukweli. Yani naweza nikafanya kazi mimi nikamuita mwenzangu nikampigia simu, bana njoo, kuna idea fulani nimeipata, hebu nisaidie, tukasaidiana hivi na hivi tukatoa kitu kizuri. Nashukuru kwa Mungu, hilo tunaenda vizuri.
Kwa unataka kuniambia kuwa mmefunzwa upendo, kwamba mnapendana, mnashirikiana, mnasaidiana.
Kitu chochote ukitaka kufanikiwa kwanza muwe na upendo nyinyi wenyewe kwanza.
Ni kweli.
Hilo mnaweza mkafanikiwa.
Nilikuwa nataka uniimbie nyimbo nikusikie kama kweli unajua kuimba. Maana huko nasikia Ramy Voice, Ramy Voice, yani huko kote unatamba. Sasa mimi nataka nisikie hii kweli Ramy Voice au watu tu wanaongea ongea yani wanababaisha.
Hiyo ni kazi yangu.
Naomba uniimbie.
Natetema, ona tamwili wangu nakosa nguvu kutwa nzima, machozi machozi simanzi, kila nkipenda kuna wenzangu, tena naambiwa si taipu yangu. Ona tanuru sina, nimeshuka heshima moyo nkiwewe, acha niwe tumpore, shatendwaga shachoshwa na moyo wangu, akirini niatoe, wenda furaha itarudi. Nimekubali, acha niwe tumpore, wenda si vyema nkipenda nkitendwa tena, nsijeramba sukali nikang'ata na kidore, yakarudi maumivu moyoni vidonda tena.
Asante, unajua kuimba. Nyimbo nzuri. Na mimi kabla sijaondoka naomba uniingize kwenye simu yangu. Nimeipenda, mashairi yake ndiyo yameniingia na mimi. Faida ambazo unazipata kutokana na mziki. Mziki umekupa faida gani? Naamini kuwa zipo. Ni faida zipi hizo ambazo umezipata kutokana na mziki?
Kwa faida kusema ni faida kubwa bado Mungu hajanijalia, lakini ndogo ndogo nashukuru Mungu nazipata, yani kwamba tayari sasa hivi naheshimika kwa hapa hapa nilipo. Hiyo kwangu naye ni faida, kwa sababu mziki unavyoanza kuna kuwaga na dharau nyingi, yani mtu unavyoimba anafanya kitu gani, yani mtu anakuwa yani anakuona katika watu wasiokuwa na akili, wewe ni namba moja. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu heshima naanza kuipata. Hiyo kwangu mimi ni faida kubwa kwanza nilioitengeneza. Kuhusu faida za pesa bado kwa kusema kweli, kusema eti na malipo makubwa bado.
Ya, mambo ni mdogo mdogo. Kama umeanza kupata heshima, naamini kuwa kama umeanza kupata heshima pia utapata show tofauti tofauti ambazo zitakuingizia pesa.
Yapo hilo nalishukuru.
Umeniambia tangu uanze kuimba una kama mwaka wa 5. Naamini kwamba huo mwaka wa 5 pengine kuna baadhi ya studio ambazo umerekodi nyimbo, sio kama pengine studio moja au nyimbo zako umerekodi studio moja.
Hapana, nimerekodi studio tofauti tofauti.
Kama studio ngapi?
Zinaweza zikafika kama studio 5.
Studio 5. Na tofauti kati ya studio hii na hizo studio nyingine ambazo umerekodi nyimbo zako, tofauti yake ni ipi?
Utofauti inawezekana nikasema yani ni ule kumzoea labda mtu, lakini kusema kuna utofauti mkubwa hamna, kwa sababu inawezekana nikasema kule nilifanya nyimbo mbaya, inawezekana mimi mwenyewe niko bado sijafikia kiwango cha kufanya nyimbo mzuri. Kwa hiyo siwezi nikasema studio niliyotoka ni mbaya, hapana. Yaani kote studio ni mzuri na hata hapa ni mzuri. Kwa kutokana hapa inawezekana nikasema ni mzuri zaidi kwa kutokana naelewana vizuri na producer, naishi naye vizuri.
Okay, na pia maproducer, tofauti kati ya producer huyu na maproducer wengine ni vipi? Tofauti yao?
Kila producer ana touch zake, yani anavyopiga hivi ana hisia zake mwenyewe tofauti. Kwa hiyo tofauti ni upo.
Je, una ushauri gani kwa wasanii wenzako?
Kikubwa nachoweza kuwashauri wasikate tamaa. Kutokana na mziki ambao kwa sisi ambao bado tupo chini kuna changamoto nyingi kama hizo, mtu kukudharau. Kwa hiyo yani nawashauri kwa kitu kile kisiwakatishe tamaa, yani wazidishe hatua, Mungu atatujalia.
Okay, mimi nilikuwa naomba nyimbo ya mwisho ya kufungia uniimbie.
Miezi 9 tumboni mwako mama, walikuita mama kijacho kabla sijazaliwa, ukapoteza na mvuto wako wa ujana, kwa kunitunza mi mtoto wako kwa jua hata kwa mvua. Leo nimekuwa, haki yangu ni kutunze mama, tuina maziwa na vichua ye. Kinachonisumbua changamoto za ujana, ninapokukosea mama unisamee.
Japo maisha nakaba majanga majanga kila upande, ila sichoki nitakutafutia. Naishi mi kwa mashaka kama kibaka mbele ya fande, kwani mikosi imenieremea. Nafikiri na.
Asante Ramy Voice. Asante kwa ushirikiano wako. Asante kwa kunijibu maswali yangu. Okay, Mwanahabari Media, ulikuwa na mimi Official Pink Hadram. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kutufollow katika pages za Facebook na Instagram.